Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, naomba niukaribishe leo kwenye magazeti live kupitia HB TV. Tukatazame yale ambayo yamejiri, habari kubwa sana ambazo zimejitokeza kwenye kurasa za magazeti ili tuweze kufahamu ni mambo gani ambayo yamejitokeza. Leo bwana, nitakusogezea gazeti la Tanzania Daima michezo, nitakusogezea gazeti la Mwanaspoti kwenye sehemu ya jamvi la habari, nitakusogezea gazeti la michezo, nazungumzia Habari Leo, nitakusogezea michezo kwenye gazeti la Nipashe, nitakusogezea michezo kwenye gazeti la Mtanzania, nitakusogezea michezo kwenye gazeti la Mwananchi, nitakusogezea michezo kwenye gazeti la Mwanaspoti, then tutakuwa tunahitimisha na gazeti la Champion. Kwa kwanza naomba nianze na gazeti la Champion. Moja kwa moja tutazame yale ambayo yamejiri kwenye gazeti hili. Deo Kamanda amvuta Simba kipa AC Vita. Habari kubwa ambayo inaonekana kwenye gazeti hili la Champion. Lakini unaambiwa striker kutua Yanga na pacha wake pia. Habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye gazeti la Champion. Lakini kocha Simba aanza na striker huyo hapa. Pacha wa Manyeto ageuka kuwa dili pia. Mbelgiji atengeneza ukuta wa chuma Yanga. Unaambiwa Shikalo Metacha waletewa kiboko yao. Habari ambayo inaonekana kwenye gazeti la Champion ni habari hiyo ambayo nimekusomea haraka sana ili tuweze kutazama yale ambayo yamejitokeza kwenye magazeti yetu yote asubuhi hii ya leo. Unaambiwa pia kwenye gazeti la Mwanaspoti, bodi lazima bingwa apatikane uwanjani. Habari ambayo inaonekana kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia kiberenge mpya Yanga ni balaa. Mbelgiji afichua mastaa hawa wanavyomtesa na ataja usajili wake iwezekanavyo aweze kumbeba. The Don wanaonesha namna ambavyo watu wenye pesa zao bwana hapa. Na maana wamemuonesha mtu kutoka kwenye familia ya Glazer ambaye ana utajiri mkubwa wa zaidi ya pound bilioni 3.6. Lakini pia naona hapa wameonyesha tajiri ambaye anafahamika kwa jina la Sheikh Mansour ambaye ana utajiri wa pound zaidi ya bilioni 23.3. Lakini pia Bin Salman ndiyo mbabe wa utajiri kwa IPL, naye pia ameweza kutajwa hapa kuwa na pesa ambayo ni zaidi ya pauni milioni 300. Sio mchezo eh? Pound milioni 300. Hata ukisema unajumuisha huyu wa Manchester kutoka kwenye familia ya Glazer, lakini pia na huyu Sheikh Mansour mwenye utajiri wa pound bilioni 23, ukafananishwa na utajiri huu ambao unaonekana hapa, inakuwa ni hatari sana. Watu wana pesa bwana, yani watu wana pesa sana. Lakini pia habari nyingine kwenye Mwanaspoti unaambiwa Kagere aikamua Simba milioni 150. Sio mchezo eh? Yeah, hili ni balaa lingine tena. Lakini pia tunao habari kutoka Mwanaspoti pia ukurasa wa nyuma ambapo naambiwa Press Spurs ya momba kocha Pochettino apunguze mshahara. Kwa nini apunguze mshahara? Ni habari ambayo inaonekana kwenye gazeti hili ambayo unaweza kuwa unalitazama la Mwanaspoti, kama ambavyo unaweza kuwa unaona ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili. Mimi ninalo gazeti pia la Mwananchi ukurasa wa michezo ambapo naambiwa bodi lasema lazima bingwa VPL apatikane uwanjani. Lazima bingwa VPL apatikane uwanjani, ni Mwananchi michezo. Lakini pia Sure Boy aambiwa aondoke Azam. Oh, habari mbaya sana hii. Sure Boy aambiwa aondoke Azam. Simba atoa msimamo kuhusu Olimpiki, ndivyo ambavyo wao wamefanya eh. So Simba watoa msimamo kuhusu Olimpiki. Na hapa tunazungumzia ligi kuu ambayo ilibidi iendelee. Sasa hivi ni kama vile imesimama kulingana na tatizo hili la corona, lakini mambo yanaendelea, watu wanajiandaa kama kawaida, wakiwa wapo kwa umakini mkubwa sana ambao wako wanaofanya. Gazeti la Mtanzania upande wa michezo pia ninalo hapa, ambapo naambiwa Beki Simba afichua siri yake, lakini pia Wawa Dembele anavyochelewesha fedha za Dortmund kutoka Barcelona. Makapu aikumbuka Yanga ya kimataifa, ndivyo ambavyo ametuandikia kwenye gazeti hili la Mtanzania upande wa michezo. Lakini pia kocha Singida United aweweseka kisa corona. Da, corona corona, kocha Singida United aweweseka kisa corona. Ni habari kubwa zaidi ambayo imeandikwa hapa. Kuna kibonzo pia kinakwambia mzee baba hii. Bwana hii unaweza kupata habari hii kwenye gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo ukajisomea kila ambacho amekiandika. Michezo pia kwenye gazeti la Nipashe wametuletea habari kubwa sana ambazo zinasema Simba yaitoa UD Songo CF CAF. Lakini pia Kado azitaja Simba na Yanga. Habari kubwa ambayo inaonekana kwenye gazeti hili la Nipashe ukurasa wa michezo ni hizo hapo. Unaambiwa kuna habari nyingi sana ambazo zimeandikwa ndani. Angalia mwenyewe hapa. Simba yaitoa UD Songo CAF, Kado azitaje Simba na Yanga. Lakini pia ni baada ya kuweza kuondolewa mapema kwenye klabu hiyo ya Msumbiji katika ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia ninalo gazeti hili hili ambapo naambiwa Benzema ashikilia usajili wa wameweza kuandika hapa Itrats. Lakini pia wanalo gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa michezo ambapo wametuandikia habari hizi kubwa zaidi. Mikao haitambui kujiuzuru kwa Gidabadi. Yeah, Mikao haitambui kujiuzuri kwa Gidabadi. Wameandika hivyo kwenye gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo. Lakini Kasim amkumbuka baba lake taifa. Kasim akumbuka baba lake bao lake la taifa, ukurasa wa 23 unaweza kuipata hii habari. Wameandika Kasim aikumbuka na alikumbuka bao lake taifa. Lakini pia Kiki aja na barakoa kuikabili corona, ukurasa wa 21. Fainali ligi ya mabingwa Agosti 29, ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Fainali ligi ya mabingwa inatakiwa iwepo mnamo Agosti 29 mwaka 2020. Leo kumbuka ndo kwanza April, so Agosti bado tuna miezi kadhaa hivi kuweza kuisogelea ili tuweze kuona namna ambavyo fainali itakuwa inaendelea. Ninalo gazeti la Jamvi la Habari, nao wameweza kutusogezea pia gazeti hili habari za michezo. Unaambiwa Aden Rage, kauli ya Mwakalebela ili tutia mchecheto wana Simba. Dorisaxi nitakuwa kama kiuchifu au unamaanisha nini Dorisaxi? Unaweza kusoma habari hii kwenye gazeti hili ambalo tumefikishiwa siku ya leo. Wamekuandikia ukurasa wa 23. Dorisaxi anasema nitakuwa kama kiuchifu. Lakini pia kuna habari ambayo ni habari picha inaonekana kama ambavyo unaweza kuwa unaona. Asema kwa sababu Chama ni mchezaji mzuri, kwa hiyo Aden Rage amesema kauli ya Mwakalebela ilitutia mchecheto wana Simba mara baada ya kusema kwamba Chama ni mchezaji mzuri. So ni habari ambayo unaweza kuipata kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari kwenye sehemu ya sports, ukatazama kile ambacho wao wameweza ukiandika live kupitia hapa HBTV. Lakini pia ninalo gazeti lingine ambalo ni gazeti la Tanzania Daima, ambapo kwenye upande wa michezo wametuandikia habari hizi ambazo zinasema Seven ajifungia kuiandalia Dodge Simba, wameandika hivyo. Lakini pia Kioba mguu ndani nje pia Azam. Lakini kumbuka pia Shua Boy ameshaandikiwa habari ya kutimuliwa ndani ya Azam. Tunaweza tukaona pia habari hii. Lakini naambiwa Khadija Kopa ndoto za Zuchu zimetimia. Ametaja ndoto za Zuchu kwa sababu tayari tunafahamu kwamba Zuchu ameshaingia ni WCB, mimi naweza kusema hivyo, lakini ameshasajiliwa chini ya usimamizi wa Diamond Platnumz, mmiliki pia wa Wasafi, ambaye ameshamtambulisha kama msanii wao mpya pale Usafini. Ni habari ambayo tumeipata kwenye gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wa nyuma kwenye sehemu ya michezo, leo ikiwa ni Jumamosi tarehe 18 2020. Habari iko namna hiyo hapo, nami nimeisogeza kwako kama ambavyo umeweza kuisikia. Mwana HAS_BILLION, ninalo gazeti la Mwanaspoti ambalo limekusogezea kuhusiana na habari za michezo, lakini pia nilikuwa na gazeti la michezo Habari Leo kama ambavyo umenisikia, nilikuwa na gazeti la michezo Nipashe, nilikuwa na gazeti pia la Mtanzania upande wa michezo, nikawa na gazeti la Mwananchi upande wa michezo, gazeti la Mwana Sports ukurasa wa mbele na nyuma, bila kusahau gazeti la Champion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.